Jambo, natumai nyinyi wote mko salama. Karibuni tena katika Swahili Kingdom. Kama wewe ni mgeni katika Swahili Kingdom, karibu sana. Tunakaribisha wageni katika Swahili Kingdom ili waweze kujifunza vitu vipya, waimarike katika Kiswahili. Kwa sababu kama hapa panavyosema experts were once beginners, tunataka kila mtu ambaye anaanza aweze kufika mahali pa juu ambapo anaweza kuongea mwenyewe, anaweza kuongea na mtu ambaye ni Mkenya, Mtanzania au Mswahili. Mswahili. Sawa sawa. Sasa katika video ya leo naongea katika Kiswahili, nitaongeza Kiingereza kidogo, lakini naongea katika Kiswahili ili uweze kuzoesha masikio yako kusikiliza Kiswahili. Leo tunasoma kuhusu kitenzi kuwa na katika wakati uliopita. Kuwa na wakati uliopita. Kuwa na katika Kiingereza inamaanisha to have. To have. Na ni kitenzi muhimu sana ambacho unastahili kujua kama wewe ndio umeanza kusoma Kiswahili. Unastahili kujua kwa sababu kinatumika kila siku na watu. Sawa sawa. Sasa tutaanza hivi. Ni kitu kipi ambacho kinaonyesha kuwa sentensi iko katika wakati uliopita? Tunatumia infix li kuonyesha kitu kiko katika wakati uliopita. Infix li, alafu tunatumia prefix ni ambayo tunaita personal subject prefixes. Personal subject prefixes tuna ngapi? 6. Mimi, ni, wewe, u, yeye, a, sisi, tu, nyinyi, m, wao, wa. Hizo ndo personal subject prefixes 6. Hizo ndo ambazo tunatumia kutengeneza au kuunda sentensi. Sawa sawa. Kwa mfano tunaweza sema nilikuwa na mbwa, nilikuwa mbwa, nilikuwa na mbwa, nilikuwa na mbwa, ambayo inamaanisha I had a dog. I had a dog. Ukisema nilikuwa mbwa bila na inamaanisha I was a dog. Sawa sawa. Sasa jiepushe kutumia maneno ambayo hayana na ukitaka kuongea kuhusu kuwa na katika Kiswahili. Utasema nilikuwa na mbwa na si nilikuwa mbwa. Ukitaka kusema mtu mwingine alikuwa na mbwa utasema alikuwa na mbwa, she had a dog. Tulikuwa na mbwa, we had a dog. Sawa sawa. Kama haujatazama hii video katika Kiingereza peke yake, na kusihi uende uangalie ili uweze kuelewa vitu vingi zaidi. Si ndio? Na natumai hii video imekusaidia katika kusikiliza Kiswahili peke yake, kuzoesha masikio yako kusikiliza Kiswahili peke yake, akili yako kusikiliza au kuelewa Kiswahili peke yake, Kiswahili ambacho hakijachanganyika na Kiingereza. Sawa sawa. Asante sana kwa kutazama hii video tena, na naomba usubscribe, utupatie like na uweze kushare na rafiki yako ambaye anajifunza Kiswahili. Usisahau kusubscribe, sawa sawa, ili uweze kupata video nyingi ambazo zitakufunza vitu vingi. Mwaka huu tuna video nyingi ambazo tumepanga za watu ambao ndo wanaanza kujifunza Kiswahili waweze kuelewa Kiswahili zaidi na waweze kuendelea katika level nyingi za level za juu. Sawa sawa. Tuonane tena. Kwaheri.